As a county we are looking forward into partnering with any other stakeholders ambayo watatusaidia kwa sababu I think this is the fourth school or the fifth school nikimention by one by one ambaye sasa as a county tumeconnect to the maji through wengine through partners na wengine ni sisi, na wanafanya wako na shamba. Kilimani is doing very well, wako na shamba kama hii. Akadeli is doing very well, iko na shamba kama hii. Department of Agriculture, I think you write me, you will correct me. Hiyo ni department yetu tu ya maji through the partners and sisi tumeleta hiyo idea ya kusaidia kusupply maji, kama ni excess wafanye naye farming. It is not our responsibility kufanya mambo ya farming, lakini tumeona tu tuende one step ahead. Rap Primary School iko na kabol tumeconnect, inafanya Rap Oldonyiro iko na kashamba yake kidogo, hata nimeona inatoa paka viazi. Iko mwalimu mmoja very active, wanatoa paka viazi. Iko moja inaitwa Kawalash huko ndani ndani tu tena karibu na mlima, niliona, nilienda kutembea, tulipeana tanki ya 10,000 liters, wanaweka storage tank na wanafanya farming, wanatoa hata sweet potatoes nimeona. So I think with these small small resources, tukikuwa na different ideas and partners wa to support, we will do make sure that our schools wamepata nutrition ambayo inatakikana, because these remote areas sometimes ziko mbali na mboga.
Kusaidia communities inaitwa Improving Lives Initiatives. In Kenya, I think we've done more than 800 projects. This is just one of them. So hiyo department tuna ensure si kupeana tu maji na solar, lakini pia kuna ile impact tunaacha kwa community so that ile resource imewekwa hapo ya kuchimba maji imechimbwa isilie, because like it lied there for 5 years bila kusaidia, but kuna pesa already ilikuwa imewekwa hapo. So we come in to bridge the gap. Tunatafuta partners like county government, national governments, the national government, NGOs and any other partners wenye tunaweza shikana nao tuweze kubridge hiyo gap so that maji iweze kufikia beneficiaries venye ilikuwa imepangwa ikichimbwa.
This project was valued at approximately 3 million, whereby Davis and Shirtliff contributed 50% of that cost, and also the RAPPID+ program contributed 50% of that cost. That meant we could be able to do the technical assessment of the borehole, be able to do the equipping of the borehole, the solar installation of the solar PV system, and also integrate it to the existing IWASCO and be able to provide a kitchen garden for the school. And the water service provider were having an issue in terms of high operation and maintenance cost, a lot of water rationing due to this one water resource being relied on by the whole community, which totals to around 7,700 people. This kitchen garden will help in terms of supplementing the nutrition for the school feeding program and also giving an opportunity for the 4K club students to be able to learn more through the garden.
Kila wakati ni maji, tumelima nao mashamba, kwa plots tumepanda nazo, kwa domestic use tuko iko sufficient sana. Sasa tangu hii borehole isimame hapa, wakazi wa hapa hawaja complain maji. Hapo kitambo kulikuwa na issues, hata ukuta wananchi wanaenda kwenye ofisi za IWASCO kucomplain maji, lakini tangu hii borehole isimamishwe na ikakuwa functional, hakuna mtu ana complain maji, imekuwa mingi. Tunashukuru sana. Hizo shule zote zaidi ya watoto 1,000 wanatumia hii maji, wazazi wa surrounding area pia wanatumia hii maji, so hii maji imesaidia pakubwa sana.